Halo, naomba uje Garden Cave pale, naomba tukutane leo ikiwezekana. Nina mazungumzo na wewe sana.
Umekumbuka nini mpaka umeamua kunitafuta leo? Na kuonya, kaa mbali kabisa na mimi. Yaani sitaki kusikia chochote kuhusu wewe. Na huko kakutana na mtu mwingine sio mimi kabisa. Sitakuja. Elewa hilo.
Rehema, hayo hayana nafasi tena kwa muda huu, ila tu fanya ninachokwambia. Kingine, nafurahi kwamba namba yangu bado unayo. Kwa jinsi gani hutaki kuwa mbali na mimi, na usisahau kuja. Kumbuka hilo, ni kwa faida yako. Lakini kama hutataka basi sitakulazimisha.
Lucy, ninatoka kidogo. Kwa hiyo naomba uandae chakula cha mchana. Maybe hata kama nikichelewa andaa chakula cha jioni pia. Baba kwa akirudi, mwambie nimeenda kwenye kikoba. Sawa? Na make sure sio ukajilaza hapa kwenye makochi ukaangalia TV we mpaka giza linazama na haujapika. Nikirudi nikute chakula tayari. Tumeelewana? We mama, una hofu kwani? Hii binti yako si nipo na ni mkubwa tu. Kila kitu nitaweka sawa. We nenda kwenye kikao chako kakae uko kwa amani kabisa. Oh, binti yangu. Haya, nimefurahi kusikia hivyo. Kwa hiyo baadaye tutaonana. Bye mama, ila tu usisahau kuniletea zawadi. Usijali, zawadi tu. George, ongea ulichoniitia. Sawa? Siko hapa kuendeleza upuuzi wako unaotaka kufanya hapa. Umenisikia? Na naomba uongee haraka haraka. Nataka nirudi nyumbani, mume wangu akanikute niko nyumbani. Umenielewa?
Rehema, hebu acha kujidanganya na kuujaza moyo wako uongo, wakati ukweli unaujua vizuri tu. Eti sema kilichokuwa moyoni mwako, usijidanganye Rehema.
George, stop it. Sija hapa ili nikarahisha. Kwa hiyo, sema ulichoniitia. Sina muda tafadhali, muda ni mali eti.
Okay Rehema, najua unataka kumdhulumu jamaa. Unachotaka wewe ni amjaze Lucy kwenye urithi wake, na unajua kabisa, najua na wewe pia unajua kwamba Lucy ni damu yangu na sio ya huyo kichaa wako unayekaa naye.
Nyamaza. Tena nyamaza, funga hilo bakuli lako George. Leo ndo nakumbuka kama una mtoto eh? Si eti? Hebu nitolee shombo zako hapo. Na koma kuingilia kwenye hizi habari za mipango yangu. Mimi na wewe alishaisha toka enzi na enzi hizo. Usinisumbue. Nakwambia, naomba usinisumbue, niache ni enjoy na Edward wangu. Sawa? Usiniletee pumba zako hapa. Kwanza kimekukuta kipi wewe mpaka leo ukanipigia simu ndo kuniletea ujinga? Uveli.
Uenjoy na Edward wako ya najua humpendi, uko pale kwa sababu ya vitu na njaa ili upate mali. Ungempenda ungemzalia. Kwa nini ulikuja kuzaa na mimi? Unanipenda ndio maana umenizalia. Amini hilo.
George, angalau George ameshiriki katika makuzi ya Lucy na si wewe. Hivi huoni aibu kusema kama wewe ni baba na hujafanya chochote katika maisha ya mtoto wako?
Rehema, ina maana lawama zinarudi kwangu sasa hivi. Kumbuka ulichosema, ulitaka tu mbegu kwangu. Na ulinikataza nisihusike na chochote kile kuhusu Lucy.
Ya, jinsi hivyo ndivyo ilivyo, na hutambuliki kama baba. Kwa hiyo nakuomba endelea kuvunga na uendelee na maisha yako. Niache na mwanangu, hatukuhusu kabisa sisi.
Rehema, hujanimisi?
Achana na hizo habari, sijajia hayo.
Rehema, tuende kwenye point. Nia na madhumuni ya mimi kukuita hapa ni kwamba nataka mgao. Haina pingamizi juu ya hilo, tafadhali.
He? Mgao? Mgao wa nini?
Kwenye hilo dili la kurithishwa kwa Lucy mali za jamaa.
Aha, unachekesha George, unachekesha. Na nafikiri akili zako ziko vizuri, ziko sawa kweli?
Niko serious Rehema, sitani.
Hupati kitu na hutapata kitu. Kwa hiyo toa hayo mawazo kichwani mwako George.
Rehema, usijiamini kihivyo. Unajua, lakini sina cha kupoteza. Ninaweza nikamwaga kila kitu kwa jamaa, sijali chochote. Umenielewa?
George, unawezaje kufanya hivi? Kwani utake kufanya hivyo eh? Na unajua kabisa nafanya haya kwa ajili ya future ya mwanao mwenyewe eh? Umeshindwa kujitafutia vitu vyako eh? Hapana, hii sio halali kabisa.
Wow, hatimaye umeukubali ukweli. Unajua nini? Sina cha kumpa mwanangu Lucy. Kila kitu ninachokigusa hakiendi. Mpaka umri huu sina direction yoyote. Hapo ndipo wa kupata goal. Kwa hiyo Mama Lucy, usiwe mbinafsi bwana. Jaribu kugawa mgao vizuri kabisa, mwanangu Lucy apate na mimi babake nipate, basi kutakuwa hakuna tatizo lolote tena. Na naona muda umeisha. Ulisema utakuwahi, ila kafikiria vizuri maneno yangu, sawa? Nachosubiria hapa ni simu yako moja tu, kwamba Baba Lucy au George, njoo chukue kiasi fulani kiasi fulani, au nikuingize kwenye akaunti gani, hivyo tu. Uwe na wakati mwema, bye.
Amejuaje? Ametoa wapi hizi habari? Baada ya muda mwingi, miaka mingi kupita na kuja kunisumbua leo. Sijui nitafanyaje.